Mawili tu nikasema haya ni lazima yatoke mdomoni mwangu yafike kwenu moja kwa moja, wala yasipite kwa mtu mwingine hapa katikati. Kwa ndugu zangu, jambo la kwanza leo tumekusanyika hapa na mimi nimekuja kuwahimiza, kuwasihi, kuwarai, lakini kuwaomba. Ndugu zanguni, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji. Tunaelewana? Jambo hili tumelizungumza muda mrefu. Mimi nilipita kwenye matawi mwezi wa pili, nilifanya ziara kwenye matawi yote. Hakuna hata tawi moja ambalo sijafika, matawi yote. Na wakati ule tulikuwa tunapita kwenye matawi, tunatoa hamasa, sawa, tukalipia wale waliohudhuria ili matawi yetu yawe hai, lakini na wanachama wetu wawe hai. Baadaye mwezi wa saba saba hivi Mheshimiwa Rais akatuunga mkono, tarehe 9 mpaka tarehe 17 aliita timu ya kutoka makao makuu, wakaja wakasajili hapa kwa njia ya nini? Ya kielektroniki. Nadhani nakumbuka vizuri. Lengo kubwa ilikuwa Chama cha Mapinduzi tunajipanga kwa ajili ya zoezi la nini? La uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Wazee wangu, ndugu zangu, muda umewadia, muda umefika. Tulikuwa tunazungumza bado mwaka mmoja, tukazungumza bado miezi 8, tukazungumza bado miezi 9, lakini sasa hivi tunazungumza bado miezi miwili kwa mmoja na nusu. Nadhani naeleweka vizuri eh? Uchaguzi wetu wa serikali za mitaa utakuwa siku ya tarehe 27 mwezi wa 11, itakuwa siku ya Jumatano kama leo. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo nitoe rai na wito sote na jamii yetu na ndugu zetu ambao wako nyumbani kule kujitokeza kwenye zoezi kwanza la kujiandikisha. Zoezi hili linatarajiwa kuanza siku ya kesho kutwa Ijumaa. Naeleweka vizuri eh? Siku ya kesho kutwa Ijumaa tutaanza uandikishaji kwenye daftari, tunaita daftari la mkazi. Hakuna mtu atakayeruhusiwa kushiriki kwenye zoezi la kupiga kura au kwenye zoezi la uchaguzi kabla hajafanya nini? Hajajiandikisha. Kwa hiyo nitoe rai na wito, sisi sote hapa ni viongozi na tuna wajibu wa kusimamia chama chetu, tuna wajibu wa kusimamia wanachama wenzetu, tuna wajibu wa kusimamia raia wetu wa maeneo yale ambayo tunayotoka. Kwa hiyo tukahimizane kwenye zoezi hili kubwa la kuhakikisha kwamba sote tunakwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la nini? La mkazi. Nimefahamika vizuri? Uchaguzi huu ni muhimu kwetu kwa sababu tunakwenda kupata viongozi katika ngazi za chini kabisa huko kwenye vijiji na vitongoji. Tumeelewana? Na serikali huku chini ndiko ambako inafanya nini? Inakoanzia. Tunaanza katika ngazi ya vitongoji, tunakuja ngazi ya vijiji, tunakuja ngazi ya kata, tunakwenda ngazi ya tarafa, tunakuja ngazi ya wilaya pamoja na halmashauri yake, tunakwenda ngazi ya mkoa, tunakwenda ngazi za taifa. Sasa ikishuka oda kule juu kule, au ikishuka amri kule juu, au ikishuka katazo kule juu, ni lazima lishuke hivyo kwenye nyanja hizo zote lifike mpaka huku chini. Naeleweka vizuri eh? Lakini sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa katiba yetu, jukumu letu la kwanza ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kushika nini? Dola. Na huu ni uongozi au ni uchaguzi kwa ajili ya nini? Ya dola. Nadhani nafahamika vizuri eh? Dola inaanzia huku chini. Wenye viti hawa wa vijiji, wenye viti wa vitongoji ni serikali kamili ambayo inayojitegemea. Na ndio kwa maana tuna mpaka sheria za vijiji. Hao wenye viti wanajua. Tuna sheria ndogo ndogo za nini? Za vijiji. Mipango bora ya matumizi ya ardhi, sijui vitu gani vitu gani, vyote vinawekwa huku vijijini. Na huku vijijini kunaweza kuwa na utaratibu tu ambao utaratibu wa Kirongo ukawa tofauti na Banja. Sasa mwenyekiti akaweka sheria tu kwenye kijiji chenu kwamba bwana, hapa mwisho kutembea ni saa 3 usiku. Baada ya saa 3 usiku tutakayekuta barabarani tutamuuliza yeye mwenzetu anakwenda wapi muda huu. Zipo hizo sheria, mnaweza mkatunga, sawa, zikakubalika, mkazipitisha kwenye mikutano na zikawa zinatekelezwa kwa kadri itakavyokubaliana.
Zanguni, uongozi huu ni uongozi muhimu. Lakini kama mnavyofahamu sasa hivi fedha yote ya serikali inakuja kutekelezwa wapi? Katika ngazi ya kijiji. Ikishushwa pesa huko kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, ujenzi wa matundu ya vyoo, nyumba za watumishi, pesa hizo zinaingizwa wapi? Kijijini moja kwa moja. Zitakwenda kusimamiwa na kuratibiwa na viongozi wetu wa vijiji na vitongoji. Kwa hiyo ni sehemu muhimu, ni kiungo muhimu sana katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama wanachama Chama cha Mapinduzi kuweza kujitokeza, kushiriki, lakini tuanzie hapa na kwenye uandikishaji kwenye daftari hili la mkazi. Wote tushiriki, nadhani niliyazungumza huko mwanzoni, bila kusahau kundi kubwa la kina nani? Kina mama. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameshatoa rai, ameshatoa wito kwenu kina mama kuweza kujitokeza katika uchaguzi huu. Anataka angalau iwe 50 kwa 50. Nadhani naeleweka vizuri eh? Kwa ndugu zanguni, la kwanza kabisa tuliosema kwamba angalau leo tuweze kukutana katika kipindi hiki wakati zoezi hili linaendelea, tutaanza uandikishaji tarehe 11 ya mwezi huu wa 10 na zoezi la uandikishaji litaendelea mpaka tarehe 20. Kwa muda wa siku ngapi? Siku 10. Sawa eh? Na jana kulikuwa na uapisho, kwa maana wale ambao wanakwenda kushughulika na mambo haya ni lazima waape. Mawakala wetu wa Chama cha Mapinduzi walijitokeza pale Kilindoni na wote wakala kiapo kuhakikisha kwamba wanakwenda kusimamia zoezi letu hili vizuri. Ndugu zanguni, hatuna zawadi ya kumpa Dr. Samia. Tunaelewana? Hatuna zawadi ya kumpa zaidi ya kwenda kushinda kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji. Kazi aliyotufanyia sisi ni kubwa. Na tunasema ihsani hulipwa na nini? Ihsani tu. Imani hulipwa na nini? Na imani tu. Kwa hiyo ili kumtengenezea ihsani Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kumtengenezea imani yake kwetu ni kuhakikisha kwamba vitongoji vyote 136, vijiji vyote 23, vyote vinakuwa ni mali ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyo sasa hivi. Sasa hayo wakuyafanya sio yeye tena, ni nani? Ni sisi. Na sisi ndugu zenu, watoto wenu, watumishi wetu, wajibu wetu ni kuwaambia, wajibu wetu ni kuwahimiza, wajibu wetu ni kusimamia na kuratibu kwenye eneo hilo kwamba kila kitu kikae sawa sawa. Kwa ndugu zangu, tafadhalini sana msituangushe kwenye eneo hili. Sababu hapa ndipo tunapoenda kutengeneza taswira kwamba ni kweli mama tunamhitaji, kwamba itakapofika mwakani tukisema mitano tena kwa Dr. Samia iwe mitano tena kweli kweli. Kwa hiyo nikisema Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Samia. Kwa ndugu zangu, hatuwezi kuipata mitano tena kabla hatujaenda kufanya vizuri kwenye vijiji na vitongoji. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Sharifu yuko wapi? Mwambie aje. Ndugu zanguni, eneo la pili. Hiyo ajenda ya kwanza imeisha. Imeeleweka? Ina hoja hiyo? Tujitokeze kule kwenye chama kule kwa ajili ya kwenye mchakato ule wa kura ya maoni. Tunaelewana? Mchakato wa kura ya maoni uende vizuri. Kila mmoja wetu ana nafasi. Tunaelewana? Ya kuchukua fomu na kugombea. Na mimi watu wengi wananipigia pigia simu. Sasa mheshimiwa, unasemaje? Unanishauri vipi? Tunaelewana? Ndugu zangu, sisi wote ni timu hii moja, sawa? Kila mtu namwambia nenda akachukue fomu. Kiongozi tutampata baada ya kura ya nini? Ya maoni. Nitakayemuunga mkono mimi ni yule ambaye baada ya kura ya maoni, baada ya chama kumpitisha, huyo ndo tutakwenda naye kama Chama cha Mapinduzi. Tumeelewana? Kwa hiyo hakuna mwenyekiti wa kijiji hapa wa mbunge. Hakuna mwenyekiti wa kitongoji hapa wa nani? Wa mbunge. Sasa mimi mbunge hataki. Nakuja kueleza wazi bayana hapa. Tunaelewana? Twendeni wote tukachukue fomu, fursa ziko sawa, kila mtu ana haki ya kugombea kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna mwenyekiti wa kijiji hapa ambaye huyu keshachaguliwa na mbunge. Huyu kashawezeshwa na mbunge, sawa? Hakuna mwenyekiti wa kitongoji ambaye sasa huyu bwana amepewa kibali na mbunge. Na Mheshimiwa Rais nadhani huaga mnamsikia mara chungu nzima akisema kwamba tusinde tukapangiwa nini? Viongozi. Au sio? Tukae kitako tuchague sisi wenyewe kwamba huyu hapa Ni mtu sahihi kwa ajili ya kusimamia matatizo yetu, kusimamia mipango yetu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo wazee wangu, mimi nitoe rai na wito huo, na wale ambao huku wengine washaanza kusema ah, mimi bwana nimetumwa na mbunge. Ndugu zangu, hakuna mtu nimemtuma. Atakayekuja kwako akakwambia ametumwa na mimi, nipigieni simu, bwana huyu bwana anasema umemtuma kweli. Lakini hapa nathibitisha hakuna mtu aliyefanya nini? Niliyemtuma, niliyemwagiza, niliyemwalika wala niliyemshawishi. Na anasema hapa hadharani mbele yenu wote. Nimeeleka vizuri eh? CCM oye. CCM oye. Ajenda ya kwanza imekwisha bwana. Ajenda ya pili na ya mwisho. Wazee wangu, ndugu zangu, wakati wa uchaguzi mwaka 2020, wakati wa uchaguzi 2020, mimi ndo nilipita kwenu kuwaomba. Tumeelewana eh? Na hapa tulifanya kikao kikubwa hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnakumbuka kipindi kile? Akaniombea kura kwenu. Tunaelewana eh? Ehe, lakini na mimi nilipita hata wakati wa kura maoni na baada ya kura maoni nilipita nikamwambia ndugu zangu, mimi naomba mnipe hii dhamana tuweze kuangalia namna gani tutaitoa Mafia hapa ilipo tukasogea hatua mbili mbele. Si ndivyo? Ehe, kwa imani moja kabisa na kwa upendo kabisa mkaniidhinisha kwamba niweze kuwatumikia katika kipindi hiki. Nilishapita kuwashukuru mara chungu nzima na niliwaambia nitafanya kazi yangu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Lakini mwaka 2022 tulifanya uchaguzi ndani ya chama. Kama mtakumbuka vizuri, tulianza kunako mwezi wa sita hivi kwenye mashina kule, tukaja kwenye matawi, tukaja kwenye kata, mpaka tukafika ngazi ya wilaya, mkoa, mpaka taifa kwa ajili ya kupata viongozi wetu wa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mwenyekiti wetu hapa tukampata, makatibu, kamati za siasa ambazo sasa hivi ndizo ambazo tunazofanya nazo kazi. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi nilitoa ahadi kwenu. Hii haikuwa ahadi